Ahlan, ahlan, ahlan wasalan. Mimi kama kawaida niite Papa Kalu ama ukipenda box to box midfielder, yani kiungo kukaba na kushambulia. Leo katika Kaya Sports na Mshike Mshike Viwanjani tunakuandalia uchambuzi wa soka ya Euro ambayo itakuja hivi karibuni. Mashindano ya Euro yanaanza kuanza very soon by the way.
Yeah.
Nikiwa na mgeni wangu atakuwa anajitambulisha pale. Bro, tunakuita nani?
Mi naitwa Kadi, vile vile Winga Matata.
Winga Matata. Sasa hapa ni box to box midfielder ama kiungo kukaba na kushambulia. Nilikuwa nimepambana hapa na Winga Matata. Moja kwa moja tunaenda hadi kundi la kwanza ambalo litakuwa linamjumuisha mwenyeji ama mwandalizi wa mashindano yale Ujerumani. Kutakuwa kuna taifa la Hungary, kutakuwa kuna Scotland na Switzerland. Wewe unalizungumziaje kundi hili?
Mwanzo ukiangalia kundi hilo, au watu waliowekwa hapo wako na viwango sawa. Kwa hivyo kiupande wangu hilo ni kundi gumu, na mwenye atatoboa hapo basi atakuwa ameng'ang'ana, lakini maoni yangu naona Germany na Switzerland wako na uwezo mkubwa.
Umesema Scotland umemtupa nje kabisa.
Scotland ndio hivi karibuni wameonyesha uwezo kuwa wanaweza, lakini kivyangu nikiangalia hataweza kutoboa katika mashindano haya.
Na Switzerland?
Switzerland atajaribu, yule huwa anang'ang'ana, nimemfuatilia mechi zake. Ukiangalia Euro iliyopita, hao ndo waliweza kumbandua kwenye kinyang'anyiro France. Kwa hivyo na imani bado atakuwa anaendeleza hiyo.
Sawa, hasa tuone vile mambo atakuwa anaenda, lakini mimi kupanda kwangu unaweza sema Hungary wanaweza kuwa underdog na wanaweza shangaza ulimwengu, sababu kufikia sasa hakuna mtu ambaye ako na matarajio yote kwa upande wa Hungary kuwa wanaweza wakafanya jambo lolote katika mashindano haya. Lakini mimi kwa mtazamo wangu, sababu kule nyuma walionyesha ule uwezo, siku chache zilizopita, ile Euro iliyopita walionyesha kuwa wako na uwezo wa kuwa wanaweza fika step moja ama mbili. Ama hukutazama michuano iliyopita ya Euro?
Hii ndiyo ya Euro, tuseme Hungary si kuangazia sana, lakini unajua kila mmoja anasema tu kulingana na maoni yake. Mimi nimechambua, nimeangalia hilo kundi na siwezi sema Hungary watatoboa ama watakuwa underdogs au bado watashinda.
Haya, hao ndio maoni yake kuhusiana na kundi la kwanza ambalo linamjumuisha Mjerumani, linamjumuisha mwana Switzerland, linamjumuisha Hungary. Anasema kwa upande wake Germany na Hungary ama Ujerumani na Uswizi. Ndio hivyo, Ujerumani na Uswizi kwa upande wake.
Ndio.
Wewe uko na maoni gani kuhusiana na kundi la kwanza? Utakuwa unatuambia katika comment section. Tunaenda moja kwa moja hadi kundi la pili pale ambapo itakuwa linamjumuisha Albania. Litakuwa liko na Albania, liko na Croatia, liko na Italy na liko na Uhispaniola. Wewe unalizungumziaje kundi hili bwana?
Sasa kundi hilo naona litakuwa mfumo wa kibahati nasibu, japokuwa kuna timu moja hapo naona tayari iko nje.
Kuna mmoja ni mnyonge.
Kuna mmoja hapo Albania ni mnyonge hapo kaonewa, lakini sasa ukiangalia tuseme Spain, Italy na mwingine nani?
Mtaje tu. Albania akaonewa hapa.
Croatia.
Spain na Croatia, yeah.
Kiupande wangu mpira wa Italy hausomeki. Walifanya hivyo Euro wakachukua. Kwa hivyo hizo timu tatu kustabiri, lakini kitu ambacho niko na uhakika nacho Croatia watatoboa hiyo group.
Croatia watatoboa. Unajua kwanza Uhispaniola wako na ile nasema grudge, sasa wanataka ku revenge sababu waliweza kupigwa na kubanduliwa na Italy ile Euro 2020, waliweza kubanduliwa na Italy. So labda sasa hii watatuonyesha kuwa wanataka, wako na ile ari ya kutaka ku revenge. Alafu kuna players kama kuna jamaa pale Italy by the way anaitwa Federico Chiesa, mtoto wa Enrico Chiesa. Huyu jamaa amekuwa na injury karibu msimu mzima, lakini vile ameona Euro zimeenda kukaribia, anataka kurudi.
Kwa swala la sport mwanzo hakuna mambo ya grudge. Sport kama unaweza, unaweza. Kwa hivyo hayo mambo sijui atalipiza. Mwanzo ukiangalia mtu kama Spain, mimi sijafurahishwa na mpira wa Spain kwa sababu ukiangalia wale vimidi vyao wako very high. Ukiangalia mtu kama Pedri, wale sio watu wa kutegemea katika mashindano makubwa. Kwa hivyo mimi sioni kama uko na uwezo wa kulipiza.
Alafu umesema Albania tumtoe mapema.
Albania huyo tumtoe mapema, hawezi.
Mimi kiupande wangu nasema group B ni group of death ambao kutakuwa kuna Croatia, kuna Italy na kuna Spain. So hapa ni farasi ni watatu, huyo mmoja ni punda.
Farasi ni watatu, huyo mmoja.
Naam, sasa mimi kiupande wangu mimi toka kitambo mimi ni shabiki sugu wa Italy. So nitasema mimi naenda na Azzurri. Azzurri natumai kuwa watanipatia ile, hawataniangusha. Alafu labda Uhispaniola pia naona watashinda kiupande mwingine, sababu napenda sana ule mfumo wa mchezo wa Uhispaniola. Inaitwa tik-taka. Ile gonga gonga, Ule mpira wenye mimi naupenda sana kuenzi. Sasa kiupande wangu nasema Uhispaniola na Italia.
Mimi kwa upande wangu Croatia na Uhispaniola.
Kwa hivyo
Hao ndio wataweza kutoboa, lakini nikimwangalia mtu kama Italy, Italy ni nani katika soka? Siku hizi watu nimemtupa kabisa.
umetupa zuri kabisa.
Alafu ukiongelea hiyo issue ya Spain, hiyo tiktak yao, mimi nakuja pale na mpira wangu wa Croatia usieleweka, napiga touch kidogo, possession ni 8 kwa 20, lakini yule wa 20 mwisho wa siku anaishia na magoli mawili bila. Hilo ndo naliamini kwamba napeleka nyumbani.
Wanapeleka nyumbani. Cha muhimu pointi 3.
Muhimu point 3.
Sawa sawa kabisa. Hayo ni maoni yake. Wewe utatuambia maoni yako ni yapi katika comment section pale, unatuambia wewe unaenda na Italia, unaenda na Albania, unaenda na Croatia ama unaenda na Hispaniola. Hilo ni kundi la pili ama kundi ba ambalo mimi nimelitaja kama group of death. Moja kwa moja tunaenda paka group cha kundi la cha ambalo linamjumuisha mwana Denmark, kuna Uingereza, kuna Serbia na Slovenia. Unalizungumziaje kundi hili?
Yeah, sasa katika kundi hilo unajua hapo kuna Mwingereza. Upande wangu Mwingereza ametoboa kwa hilo kundi.
Ushampa tiketi moja kwa moja
Nishampa tiketi, atasafiri lazima, hata kama pengine hatabeba, lakini nani hapo Mwingereza hapo ashatoboa tayari.
kwa kundi.
Alafu hapo mtu wa kumwangalia vizuri ni Denmark, hao wengine Serbia na Slovenia hawa Luere wameenda nyumbani.
Unaona umemdharau sana mwana Serbia, lakini ukiangalia kikosi cha Serbia pia kiko vizuri sana. Ukiangalia kuna kina Dusan Vlahovic, kuna kina Filip Kostic, kuna kina Dusan Tadic, kuna kina Milinkovic Savic, kuna kina Mitrovic na wengineo ambao wamekuwa wakifanya vizuri siku za karibuni. Sasa unakizungumziaje kikosi hiki?
Kikosi watu wote umewataja na watambua, najua ukiangalia Dusan Tadic mchezaji ambaye ilikuwa nikimwangalia, lakini sasa fomu yake tajriba, lakini sasa naona uzee umemshika, ameanza kurudi.
Na ni mchezaji mwenye tajriba.
Ukiangalia Mitrovic sasa yako ligi huko nani anajaribu kufunga, lakini unajua huwezi weka mawe na nazi ikashindana.
Lakini bado anafunga.
Ukiangalia hiyo ligi ambayo anafunga mwanzo, mashindano yake yako chini kabisa, ukiangalia kule Saudia. Kwa hivyo afadhali Denmark. Denmark tuseme kikosi chao kiko katikati hivi, huwezi waelewa, lakini wako na mpira mgumu ambao mimi naona hao watatoboa katika kundi kama nambari ya pili baada ya Mwingereza.
Mimi kiupande wangu labda nikwambie tu nani mtazamaji wetu, mimi naupigia upatu sana mwana Serbia kuwa anaweza kuwa namba 2 ama hata nambari 1 katika kundi hili. Denmark pia wanao uwezo, England wanao uwezo, japo mimi naonelea sana wanaweza tushangaza. Mwingereza anaweza kuwa nambari 2 katika ile kundi. Mimi siwapigii upatu sana wana Uingereza sababu hata juzi walikuwa na friendly wakapigwa na Iceland.
Mwanzo unajua friendly ni tofauti na game yenyewe. Kwa hivyo mtu kupigwa friendly sio kumaanisha itatapigwa kwa game. Japokuwa katika soka inatokea, lakini hiyo hata hainitii wasiwasi. Mi sioni kama kuna mtu atazuia Mwingereza hapo, labda huko mbele, lakini kwa hilo kundi yeye atachukua point zake zote
Ushampatia tiketi ya moja kwa moja.
moja kwa moja.
Hayo ndio maoni yake mtazamaji wetu, utakuwa unatuambia maoni yako ni yepi katika comment section pale, utakuwa unatuambia mimi naonelia hivi na hivi na hivi, alafu by the way tukifika mwisho utakuwa unatupatia pia mshindi wa hii michuano, utatuambia baadaye. Hiyo ni siri yako JK, tutakuwa tunamaliza nayo pale mwisho mwisho. Moja kwa moja tunaenda hadi kwa kundi D ambalo litakuwa linamjumuisha mwana Austria, France, Netherlands na Poland ya kina Robert Lewandowski pale. Sasa wewe una mtazamo gani hapo? Unaona ni nani hata ambaye atakuwa anaibuka pale kidari mbele?
Acha nione vizuri, hebu nataka
Tuko na Austria, tuko na France, tuko na Uholanzi na tuko na Poland.
Kundi hilo bado tuseme mpira utakuwa mgumu sana, lakini tayari kuna yule ambaye ashatoka tayari kivyangu, na yule kuna mtu ambaye ashafuzu.
Umtaje?
Ashafuzu Mfaransa, huyo ni moja kwa moja, huyo lazima ataqualify. Alafu sasa shida vita vitatokea katika Netherlands na Poland, lakini Austria sidhani kama huyo ni nyumbani moja kwa moja.
Nyumbani. Mimi pia hapa sina mengi ya kuzungumzia. Najua kwamba Poland wametegemea sana mchezaji mmoja, pia upande wa Austria pia nasema mchezaji ni mmoja, David Alaba.
Sasa kiupande wangu naweza sema hapa nampatia Ufaransa na Uholanzi watakuwa nafuzu kwenda hatua ile ya 16 bora.
Lakini acha nikukumbushe kitu kimoja. Ndio maana nimekuambia kati ya Mfaransa, kati ya Poland na Netherlands, kwa sababu huyu Netherlands naye ni kama wakati mwingine ako na kikosi si kizuri, lakini ako nacho, watu wanakifahamu, lakini wakati mwingine sijui shida inatokea wapi. Ndio maana nikamweka pia Poland huwa anajituma.
Acha tutayaona hapo mbele mbele, ama labda mtazamaji wetu atakuwa anatuambia pale ako na maoni gani kuhusiana na kundi hili, labda anapigia upatu timu fulani, atakuwa anatuambia pale katika comment section. Moja kwa moja hadi kundi la E ambalo ni kundi la pili la mwisho, ili sababu makundi yako sita. Hili ni kundi la tano ambalo linamjumuisha mwana Belgium, Mbelgiji huyu, kuna Romania, kuna Slovakia na Ukraine. Unakuwa unalizungumziaje kundi hili?
Kuna watu wamepewa mteremko. Huyo Ukraine ni kama atatoboa, lakini kwa sababu ukiangalia Romania na Slovakia, hakuna kitu hapo.
Hakuna kitu.
Belgium na Ukraine wamepewa tu tiketi moja kwa moja.
Maana hapa kama Ukraine wamekuwa na ule mshambuliaji wao ambaye amekuwa moto sana siku za karibuni, alafu kuna kina Mykhailo Mudryk, kuna kina Zinchenko Leskandri, kuna Vitali Mykolenko, alafu kuna ule ambaye amekuwa ameweza kuwasha moto sana katika La Liga anaitwa Artem Dovbyk.
Ndio Mudryk, Zinchenko, Anachezea Girona.
Alafu anachezea Girona, amewasha moto, amefanya Girona amekuwa moto, amewapeleka mpaka Champions League. Sasa alafu pia upande wa Slovakia sijui kama kuna kijana wangu ambaye alikuwa anacheza mpira kitambo sana ambaye nilikuwa nimejiita jina lake anaitwa Marek Hamsik, sijui kama unamkumbuka.
Hamsik alikuwa anachezea Napoli.
Alikuwa anachezea Napoli. Alikuwa kijana mwingine moto kabisa. Ambapo
Nakumbuka kitu ambacho nakumbuka na Hamsik ni unyozi wake peke yake.
Mwenyezi alikuwa anacheza mpira mwingine mtamu sana. Mimi labda ningewapigia upatu Slovakia, lakini kufikia sasa naona mchezaji mwenye amebaki ni sidhani kama wana uwezo wa kuweza kushindana. Kwa hivyo hapa mimi kwa upande wangu naenda na Ukraine na Ubelgiji. Hao ndio maoni yangu. Una pingamizi nalo?
Hilo tuko pamoja. Tuko pamoja.
Kwa mara ya kwanza tujapingana, hatujatofautiana. Haya, tunaenda kwa kundi la mwisho ambalo ni kundi F ama kundi F ambalo linamjumuisha Mwanataki, Czech Republic, Ureno, Portugal yake Cristiano Ronaldo na Georgia ya ule jamaa wa Napoli.
Yes, nambari 77.
Jezi nambari 77. Wengi wanamuita hivyo, wanaogopa kulitamka jina lake sababu labda unaweza kuomeza ulimi katika matamshi ya jina lake. Ukipenda muite Khvicha Kvaratskhelia, jezi nambari 77.
Kivicha, hebu rudia. Hata mimi sijui, ndio maana natumia jazi nambari 70, lakini najua jina la kwanza Kivicha.
Kivicha. Khvicha Kvaratskhelia, jezi nambari 77 wa Georgia. Haya, unalizungumziaje kundi hili?
Ukiangalia kundi hilo, hebu mwanzo Portugal amepata free ticket, atatoboa. Kisha huyo Turkey, huyo Georgia, huyo Kivicha. Hao naona wataenda nyumbani. Labda Czech Republic maybe anaweza jaribu hapo, lakini at least Turkey pia si mbaya. Mwanzo alishangaza ulimwengu kwa kumpiga Netherlands, kwa hivyo labda, lakini huyo Georgia, huyo Kivicha
Lakini mimi kwa mtazamo wangu nasema wachezaji wale waliokuwa tegemezi wa Turkey wengi wamezeeka, akina Caglar Soyuncu ule alikuwa Leicester City, hata siku hizi ako Atletico Madrid.
yeah.
Alafu kuna mtu kama Hakan Çalhanoğlu ambaye pia sasa naona pia umri umemwacha, si ule wa kitambo. Kulikuwa kuna Cengiz Under ambao pia wamezeeka, nadhani hata ameritaya kufikia sasa. Sasa kwa wale wenye wamebaki, ile nguvu sidhani kama watakuwa nayo.
Mchezaji gani yule wa Real Madrid anaitwa Arda Güler, anatokea wapi?
Adagal ule bado ni mtoto.
Yule bado ni mtoto, lakini si unajua kiwango chake si kibaya sana, japokuwa hajapata nafasi, lakini sasa katika taifa kama wachezaji anaweza kuonyesha uwezo bado.
Bado ni mtoto. Acha tuone kama atakuwa anafanya lipi la labda la kuipatia timu yake nguvu fulani pale ama faida fulani kuhusiana na mashindano haya. Nani inaitwa na Czech Republic, kuna ule kijana anaitwa Patrick Schick.
Patrick Roma.
Alikuwa anafunga bao kutokea katikati ya uwanja huyu jamaa, ile mashindano mengine aliyopita, na aliweza kuipatia nchi yake nafasi nzuri katika mashindano haya. Sasa tukizungumzia Czech Republic kama timu ndogo, alafu pia tukiangalia Georgia tumemtambua Khvicha Kvaratskhelia, pia kuna kina Kaladze na wachezaji wengine wenye tajriba ambao labda watakuwa wanafanya mambo yakawa mambo.
Kivicha.
Sasa mimi kwa upande wangu sisemi kama ni kundi rahisi, unaweza shangaa Mreno, unaweza shangaa kaenda nyumbani.
Abanduliwe.
Unaweza shangaa kaenda nyumbani.
Hapo toka hapo, toka kabisa. Mreno ukiangalia saa hii, unajua kitu ambacho napenda Portugal ni kitu kimoja. Portugal wakifika kwa game wako very serious. Wanacheza mpira vizuri, wanajaribu uwezo wao, na ukiangalia kwa kikundi chao, nani si kikundi, kikosi chao kimesimama na kina Bruno Fernandes, kina Jota, wale hawatachezea wadogo wadogo, wale kina Bernardo Silva, kina Rafael,
Akina Bernardo Silva, akina Joao Felix, akina Andre Silva, Rafael Leao na wengi wengine, majina mengine makubwa, majina tajriba. By the way, tukiangazia vikosi ambavyo viko na majina makubwa makubwa, mojawapo ambao ni kikosi tunasema kiko packed ni kikosi cha Ureno, kikosi cha Ufaransa, ukiwa wameweza kumuita tena ule kiungo matata kabisa N'Golo Kante.
Portugal, Faransa, ya
Alafu pia tunazungumzia kikosi cha Uingereza.
Uingereza.
Mimi si bado sijakiweka juu sana. Unajua Uingereza kuna shida moja ambayo narejelea kama media hype. Ule wanahabari wa Uingereza wanaweza kuwapatia sifa nyingi sana kikosi cha Uingereza, lakini kusema kweli Uingereza huwa wana ule uwezo ambao wanapatiwa na media.
Kiukweli japokuwa kuna ile hyping, lakini wako na kikosi kizuri, kwa sababu ukiangalia hata kwa kivyangu mimi naona Bellingham ule uwezo ambao watu wanamsifia bado hajafikia, lakini hata nusu.
Hata nusu.
Lakini ukiangalia vile vile kuna kina Declan Rice, kuna kina Phil Foden, kuna kina Cole Palmer, kuna kina Saka, wanaonyesha uwezo licha kwamba wanakuwa hyped, bado uwezo wako nao.
Unajua kuna kile kikosi ile golden generation ya Uingereza, kile kikosi cha dhahabu kile ambacho kilikuwa kinajumuisha kina Wayne Rooney Waza, akina Michael Owen, akina Lampard, akina Gerrard, akina Gareth Barry, kulikuwa kuna likes of akina Scholes hizo enzi.
Lampard na Gerrard.
Sasa mimi siwezi sema Scholes na Declan Rice. Mimi nachukua Paul Scholes. Ukinilinganishia hapa Gerrard na Bellingham, nachukua Gerrard. Ama useme Gerrard na Lampard, nachukua Lampard na direct. Yaani kile kikosi cha zamani akina Rio Ferdinand, akina Ashley Cole, tunachukua na mimi nachukua kile kikosi chote cha Uingereza. Chote kile cha zamani ambacho hicho kikosi hakikushinda kikombe chochote.
Tuseme mpira uko na uwezo wa kubadilika, kwa sababu ndio ukiangalia tuseme kwa mfano Chelsea ile iliyoshinda nani Champions League ilikuwa na kina Timo Werner, kina Kai Havertz ambao hawa watu hata walikuwa hawajulikani, underrated people. Alafu before kulikuwa na kina Hazard ambao waling'ang'ana kweli kweli, hakuna mtu aligusa Champions League. Kwa hivyo nani, soka ni hivyo, unaweza kuwa na kikosi kizuri lakini ukashindwa na wale wengine ambao mnadhania wakakuja wakabeba.
Lakini mimi bado niko pale pale, sababu nikiangalia hivi kikosi huwezi niambia pale nyuma umeniwekea Harry Maguire, alafu umeniwekea, by the way Harry Maguire hajaitwa kwenye kikosi.
Yeah.
Sasa watakuwa wanacheza labda na Ezra Konsa na John Stones. Alafu ukiniambia kikosi cha zamani kulikuwa na John Terry na Rio Ferdinand.
Sasa katika upande huo, unajua mimi kwa upande wangu sijakwambia kama watabeba, lakini kikosi sijaruka, acha tu tuseme ukweli.
Umewaruka.
Unajua mwanzo tunazungumzia maswala nini? Maswala ya soka. Ule ni mchezo, na ukiangalia kina Konsa, kina John Stones, kina Lewis Dunk, bado tuseme level yao haiwezi kuwakompea na kina Rio Ferdinand, lakini pia ukumbuke kina Rio Ferdinand walikuwa wanapatana na wapinzani wakali zaidi kwa zile nchi zingine. Unaona sasa?
Pia sasa wapo, sio kwa kuna wapinzani wakali.
Ndio kuna wapinzani wakali, lakini tuseme sahii watu wanaona mtu kama Drogba, eti sahii Drogba angekuwa is not lucky kwa sababu anashikana na kina Van Dijk, lakini huo sio kweli. Kila mmoja huwa anashikana na mtu wake na kiwango chake, na unajua kwa sasa mpira umebadilika. Kumbuka kitambo ukiangalia kina Gerrard walikuwa wanapendwa, they are more physical, lakini sasa tuko na mpira mpya kabisa. Ukiangalia kina Bellingham siku hizi ni tactics.
Lakini bado kuna physicality.
Physicality iko, lakini people are more
Kwanza mimi mwenyewe binafsi napenda sana mpira ule physicality. Ukiwa ni defensive midfielder ama ni yule box to box midfielder kama mimi, kama ni yule kunga ukaba na kushambulia, anafaa kuwa physical. Kama hata nimzungumzie mchezaji kama Joelinton. Joelinton ni pande la mtu akisimama katikati hauendi.
Sasa acha nikurudishe katika kikosi cha Uingereza. Tunamzungumzia Declan Rice akiwa pengine atasaidiana na mtu kama Conor Gallagher ama Kobbie Mainoo. Bado wale ni watu ambao physically wako sawa. Ukiangalia Mano ni ba mdogo, lakini alitushangaza. Amesimama ngangari. Ukiangalia Declan Rice yeye ni kisiki. Kwa hivyo bado sioni kama kuna
Haya, sasa acha nisikupinge katika hilo, labda nikuulize tu, wewe unapigia upato timu gani ambayo itaweza kushinda mashindano ya Euro?
Mimi naenda na Ureno.
Ureno.
Portugal watabeba Euro. Watabeba, ijapokuwa acha niseme ukweli.
Huyu ni mtu wa
Mimi si shabiki wa Portugal. Mimi si shabiki wa Ronaldo, lakini mimi ni shabiki wa mpira. Ukweli uwekwe wazi. Ureno ni wazuri. Ureno ni wazuri.
Ureno ni wazuri, umewapatia 100 kwa 100.
Nimewapatia sio 100 kwa 100, lakini nimewapatia asilimia kubwa sana, kama 50%.
Mimi kwa mara ya kwanza kabisa naenda na mwandalizi Ujerumani. Sijaishabikia Ujerumani, lakini kwa mara ya kwanza katika mashindano haya naishabikia Ujerumani, naweka chini Ufaransa, naweka chini Uhispaniola, naweka chini
Simzungumzie mwana Muhispaniola hapa. Muhispaniola
Uhispaniola. By the way, kama kuna timu yenye itafanya vizuri katika mashindano, utatazama mpira wake ukiwa unasikia vizuri, unasikia ile hamu ya kuendelea kutazama Uhispaniola.
kwa kikosi kipi? Cha kina Yamal,
Kikosi kile kile chenye Lamine Yamal huku, Lamine Yamal na Nico Williams, katikati tuko na Pedri, tuko na Gavi, tuko na Rodri.
Inka Williams, Rodri, Zumabedi umemsahau, Zubimendi.
Ukirudi huku nyuma tuko na Zubimendi that is. Alafu pale mbele tuko na kina Ferran Torres, wale wale utawaangalia na utasikia utamu.
Acha nikwambie kitu kimoja ambacho kinanifanya sipendi Uhispaniola. Uhispaniola wanacheza mpira rahisi sana. Yaani wametegemea tic-tac na wakizuia vizuri wanaishiwa mbinu. Nikupeleke kwa mfano game za EPL, uliona jinsi ambavyo Arsenal ilikuwa inakabiliana na Manchester City. Anamwachia mpira agonge, analinda kwake. Akipata counter anaenda. Kwa hivyo mpira kama ule wa Spain huwezi cheza nao dhidi ya France, watamalizwa.
Lakini pale siku za nyuma walikuwa wanapiga mpira ule, sema ni sahi hauna mafundi. Lakini ukiangalia kitambo
Si ndio? Huwezi linganisha possession ya kina Xavi, kina Iniesta, kina Sergio Busquets, kina Xabi Alonso na kina Pedri.
Xabi Alonso, David Silva, Fabregas, na alikuwa kuna David Villa na wengine wengi.
Wengine. Kwa hivyo huwezi wa compare na kina, angalia kina Gavi, kina Pedri, bado wanahanyahanya sana. Ni ndio uzuri wako nao, lakini wakipelekwa spidi vizuri watapoteza mwelekeo.
Sasa haya, tukimalizia mashindano haya yatakuwa yanaandaliwa kule nchini Ujerumani kuanzia tarehe 14 mwezi huu. Tegea usibanduke, siku ya Jumamosi tutakuwa tena hapa tunakupatia majibu ya mechi zenye zitakuwa zimeshachezwa. Shukrani.